Mama yangu we, mama yangu we, mama yangu we! Arsenali wapo tayari kulipa mshahara wake Vinicius Junior. Arsenali mnatoa wapi pesa? Arsenali mmetoa wapi pesa? Arsenali wapo tayari kumsajili Vinicius Junior wakati ambao wapinzani wanapiga domo. Arsenali, Andrea Berta na Mikel Arteta wameanzisha mazungumzo ya kumsajili Vini Junior, na iwapo Vini Junior hatasalia pale Real Madrid, kikosi pekee ambacho Vini Junior ataingia ni Arsenali. Tulidhania Arsenali hawana pesa.
Eh? Rada? Kai. We.
Wewe ni fan wa Arsenal aje? Saizi umelala, sisi tunapambana, watu wa sharp tunajaribu kuleta Vinicius ndani ya Arsenal. Angalia tumeagree personal terms na Vinicius Junior. Mimi tayari nishaeka highlights. Nataka kujionea yale mambo nitakuwa naona next season pale ndani ya Emirates Stadium. Wewe fan wa Arsenal umelala, amka. Usingizi achia mafans wa Chelsea, watu wanasaini Welbeck na Anderson na wale mawatchman wanaenda retire. Usingizi achia mafans wa Man City, sababu wanajiuliza Rodri, wanajaribu kuota Rodri asiende Real Madrid. Sisi wa mafans wa Arsenal sisi ni wa sharp. Hakuna wewe unalala nini? Sisi tunang'ang'ana kuleta Vinicius Arsenal. Vinicius ameagree personal terms na mabingwa wa Uingereza. Tunasema ile offer tunaleta kwa Real. Real wajitayarishe. Real tutamwaga pesa. Tunasema hata hii mchango ya Linda Mwananchi haifiki ile pesa tutapelekea Real Madrid kuchukua Vinicius. Tunataka kusema next season, wewe ni fan wa Arsenal, amka saa hizi, anza kuona highlights. Mimi na watch zangu cheki. Mimi na watch Samba football itakuwa pale Emirates Stadium next season. Ni mbaya. Watu wa Arsenal amkeni bwana. Vinicius ameagree personal terms, ni mbaya. Ambia wa mafans wa Man U, sijui Chelsea, ligi hatuchezi na wao tena. Tuletewe level zetu kina Bayern au ndio level zetu. England hatuchezi tena na kina Burnley, kina West Ham, kina Wolves. Tumekataa hao. Tunataka tuletewe Bayern, Barcelona, PSG, hao ndio tunawataka pale English Premier League. Tukileta nani? Vinicius Junior bana, ni mbaya.
Huu ni unyama. Mimi mnyama wa nyama nitakwambia huu ni unyama, unyama wa hali ya juu. Arsenali wamegeuka majambazi wa uhamisho. Arsenali wamegeuka majangili wa uhamisho. Arsenali wanataka kumsajili Vinicius Junior. Unataka kuniambia kwamba Arsenali msimu ujao kupigwa labda baridi, kupigwa labda picha? Kama umelala amka, kama umekaza kazua. This is very dangerous.
Yo, amkeni, amkeni, amkeni. Breaking news, breaking news. Vinicius Junior is finally coming to the biggest club in the world, the champions, Arsenal. Vinicius Junior, personal terms agreed. Bro, hii ligi inataka kuwa mbaya. Hii inataka kuwa mbaya. Watu wengine mnapigania namba 2, 3, 4, 5 mkipangana huko, lakini one imeenda bana, tusidanganyane. Wewe nimeenda. Hii imeenda, hii ni yetu. Champions, we're gonna retain it. And also some good news, AFTV are coming to Kenya and tomorrow we'll be at Serena for a dinner. Alafu tunaangalia pale watch party. Then on Sunday we're gonna have a parade. Hii tunasherehekea, hii habari lazima tusherehekee. Kila kitu tunasherehekea na lazima tukumbushe watu sisi ni champions. Parade inafanyika pale National Archives with the AFTV team. Then tunapatana after party Conquer, kutakuwa na one and only Jose Chameleone. Hii kitu ni mbaya bana. Arsenal wewe, timu kubwa, Vinicius karibu bana.
Tukiweka wivu kando, tuweke kinyongo kando, tuweke gere kando, tuweke tu wivu kando. Arsenali iwapo watamsajili Vinicius Junior na Arsenali iwapo watamsajili Bruno Guimaraes, hawa miambo wote wawili waingie kikosini Arsenali. Arsenali itakuwa imefanya signings hatari kwenye dirisha la uhamisho msimu huu. Tuambiane ukweli bwana, Arsenali msimu ujao kupigwa itakuwa ngumu sana. Arsenali msimu ujao kupoteza ligi kuu ya Uingereza itakuwa ngumu sana. Mikel Arteta halali, Andrea Berta halali. Hey, Arsenal. Hii Arsenal bwana imeanza kuniogopesha.
Hizi ni news gani zinanifikia sahii jameni? Kwani si mambo ya Vinicius Junior kwenda Arsenal tulishamaliza jameni? Hadi Real Madrid wakasema hakuna penye anaenda. Naona mambo imegeuka tena ti Arsenal have reached personal agreement, personal terms to sign Vini Junior from Arsenal from nowhere. Kwani hao watu wanatuchezeanga akili ama ni nini inaendelea between these clubs? What is going on between Arsenal and Real Madrid? Huh? Hizi wanatuchezea akili ama nini inaendelea? Sielewi. Guys, ni kama Vini Junior ataenda Arsenal kisurprise. Hii ndio kitu naona hapa. Because kuna vita. There's something going on.
Yenye sielewi. Vini Junior atafika Arsenal kisurprise. Kisurprise. Na hii ni mambo gani jamani? Sasa hii mambo ishakuwa ati Vini Junior anataka kwenda Arsenal. Arsenal is pushing so hard wa sign Vini Junior jamani. Sasa wanataka kusign Vini Junior, atapeleka Vini Junior wapi? Vini Junior mnang'ang'ana nayo kusign. Atacheza wapi hapo? Vini Junior unataka kuja kwa klabu yenye haina future. Klabu yenye wanashinda kikombe moja after 20 years. After 20 years ndio wanashinda Premier League. Vini Junior anajua Arsenal wako na pesa, sijakataa. Waliushinda Premier League. Wanaweza kukona hapo. Wanaweza kusijui ku blackmail. Hii wanaweza ku bribe. All manner of names call it. Lakini mimi kitu nataka kuambia, enda tu. Enda tu. Si unataka kuenda. Juu naona mambo kama unaweza enda huko. Hizi ni mambo gani jamani? Nonsense.
Vitu kadhaa nimeona. Vinicius anakuja. Arsenal fans, Vinicius anakuja. Na hizi kuna report mzuri mzuri nimeona. Diomande to Real Madrid, that's a here we go. Na tunajua vizuri Diomande is a replacement for Vinicius Junior. Eh? Hakuna story ingine, tunajua Diomande ni replacement ya Vinicius Junior. Kitu ingine nasikia Arsenal are willing to pay Vinicius Junior more than 450K per week enye anapata sahi pale Real Madrid. So watu wangu wa Arsenal, this is the best news. Vinicius Junior is coming home. Diomande, huyu Diomande ashaenda Real Madrid.
Vinicius Junior is coming, as we all know, and I've been told that Mbappe and Lamine Yamal are also preparing to come. Good evening, champions. I want to take this opportunity to thank each and every Gunner that came out to celebrate after we were declared champions of 2025-2026 season. You people came out in the streets of Nairobi, Mombasa, Eldoret, Kisumu, Nakuru, and all the major towns in Kenya. We thank you. The team itself took note of that and they appreciated. I'm here to talk about season 2026-2027. I've talked to the team. They have assured me, the headquarters, that this time round we are taking it all. We are going to win the Champions League. We are going to win the FA Cup. We are going to win the Carabao Cup, and we are going to defend the Premier League. First of all, I like to appreciate Tzolis for coming. Welcome, Tzolis. And also Bruno Guimaraes is on his way to the biggest team. Also, Vinicius Junior is coming, as we all know. And I've been told that Mbappe and Lamine Yamal are also preparing to come. I'd like to urge Mbappe and Lamine Yamal, please wait until January. We know you all want to come to the big team, but wait, you'll come in January. Just wait, wait a bit. Just come in January. Also, another big team from London has been sent to come. That is the Arsenal Fan TV. They'll land here in Kenya tomorrow. And starting this Saturday, we shall meet for a premium dinner to wine, dine, and dance with the AFTV team led by Robbie, Cecil, Kenya, and all the AFTV team. We want to welcome them. Karibu Kenya, karibu nyumbani. We have been waiting for you. Then on Sunday, we are going to have another parade. World Cup imeisha. Sisi ni champions, lazima tuwakumbushe. We must remind you guys that we are champions. We are going to do another parade because why not? So this Sunday, we are doing another parade in the streets of Nairobi. Better be prepared for that. Gunners, welcome. We do another parade. Enjoy your night, champions. Let us meet at Serena and later on in the streets of Nairobi for the parade. AFTV, karibu Kenya, karibu nyumbani, karibu to the home of champions.
Mnajua Vinicius Junior ameanza kufollow nani pale IG? Mnajua Vinicius Junior ameanza kufollow nani pale IG? Okay, amefollow Gabriel Magalhaes, Gabriel Martinelli, amefollow Martin Odegaard, sai amefollow Bukayo Saka. Right now Vinicius Junior amewafollow pale IG. What does this tell you? Hii ninakuambia nini? Anakuja Arsenali. What does this tell you guys? He's coming to Arsenal, man. Here we go, very soon happening. Vinicius Junior is coming. Eh?
Unataka kuniambia okay, unaweza sema okay, Gabriel Magalhaes ni Mbrazil, Gabriel Martinelli ni Mbrazil, ndio maana amewafollow. Bukayo Saka ni Mbrazil. Martin Odegaard ni Mbrazil, the captain. Hey, anakuja. Anakuja aki. According to Leonis Law, anakuja.
Yaani kama kuna timu hivi sasa mnyama wa nyama tayari nishaanza kuogopa, ni kikosi kizima cha Arsenali. Arsenali hawataki mchezo kwenye dirisha la uhamisho. Arsenali wanataka kuangamiza ulimwengu wa soka. Arsenali wanataka kuterrorize ulimwengu wa soka. Unamaanishaje Arsenali inataka kumsajili Bruno G? Arsenali sawia sawia inataka kumsajili Vinicius Junior. Mama yangu we. Mama yangu we. Baba yangu we. Nini hasa ambacho kitamzuia Arsenali kubeba EPL msimu ujao?
Mahali imefika ikukazia Arsenal inafaa muache sana juu kitu imebarikiwa na Mungu, eh? Hata mkaze aje hizi kazika. Vinicius Junior has agreed personal terms in principle with Arsenal. We! Vinicius Junior ameambia Real Madrid, kama hawaongezi pesa yeye alegezi kamba. Real Madrid wameambia Vinicius kama hataki kupunguza, ajisort. So mahali imefika mkaze aje, Vinicius anakuja Arsenal. Alafu wezi niambie hii ni coincidence. Huyu ni agent wa Bruno. Huyu ni agent wa Bruno Guimaraes. Ana post kwa Instagram Vinicius Junior na Bruno wakicelebrate pale Brazil. Na already tushajua Bruno Guimaraes anakuja Arsenali. Watu wangu, hii imekaa mbaya. So just keep in mind Arsenal are going to win the league back to back. Because we are signing the best winger in the world, Vinicius Junior. It's happening, guys. It happened, guys. I'm so happy because Vinicius Junior has agreed personal terms in principle. Hii maneno nimeisikia mara ngapi? Nilisikia ile siku yenye tulikuwa tuna sign Declan Rice. Arsenal has agreed personal terms in principle. Ile siku tulikuwa tuna sign the likes of Leandro Trossard. Tzolis. Hizo ndio materms nilikuwa nasikia. Vinicius Junior anakam, guys. Anakam. Anakuja. Anakuja, guys. Vinicius is coming home. I think Arsenal is the best destination for Vinicius Junior.
Nimedhania ni ndoto lakini si ndoto. Nimefikiria ni ndoto lakini si ndoto bwana. Arsenali wapo tayari kumsajili Vinicius Junior. Arsenali wapo tayari, very ready kuweza kumsajili Vini Junior. Mashabiki wa timu pinzani hivi sasa wameanza kutetemeka. Tumbo limeanza kuwa tumbo joto. Vini Junior akiingia pale Arsenali msimu ujao, hii ni mbaya. Hii ni reality. Arsenali wamefikia makubaliano ya kumsajili Vinicius Junior. Yaani pana uwezekano mkubwa tukamshuhudia Vinicius Junior pale Emirates msimu ujao.
Sasa juu nyinyi wote ni Arsenal, hamna pesa ya kusaini Vinicius, basi si mtuchangie. Kama hatuna pesa ya kusaini Vinicius, mtuchangie tu, sisi hatukatai. What we want as Arsenal fans ni kusaini huyu Vinicius. Kwani sisi tukisaini Vinicius shida iko wapi? Si nyinyi mlisaini Santos, hatuna shida. Mkatunyang'anya Rogers, hakuna shida. Sasa tunataka mega superstar, mnatuambia hatuna do. Sawa, hatuna do, mtatuchangia tutoe till, mtatuchangia tupate mshahara yake, ama mnataka tuuze nini tusaini huyu Vinicius? Sababu mnatuumiza na hizi stories za kutuambia hatuwezi, hatuwezi, hatutoboi kwa transfer. Sisi tumesema hivi, tutatoa till, nyinyi watu wa Man U wenye pesa mtuchangie, Chelsea madongo wa mjini mtuchangie, Man City watu wa kuuza mafuta mtuchangie, tuko tayari mtuchangie, tulete Vinicius ndani ya Emirates bana wewe.
If you are an Arsenal fan and you are sleeping right now, I have some very bad news for you. Sleeping is for the wicked. Sleeping is exaggerated. How can you sleep? And yet Vini Jr. has agreed on personal terms with Arsenal. Vinicius Jr. could be joining Arsenal very soon. You're not supposed to, we are supposed to celebrate. Right now, I am over celebrating. I have the mood. I have the courage to make noise. Yeah, because our enemies must hear this news. Our enemies, it must disturb them properly. Can you imagine that combination? Left wing, Vinicius Jr. Right wing, Bukayo Saka. Number 9, Victor Gyökeres. Midfield, Declan Rice, Odegaard, Bruno Guimaraes.
Next season, if you are an opponent that is supposed to face Arsenal, you will be hearing about Arsenal and disappear to the trenches, disappear to the forest, complete, because you wouldn't want to face Arsenal. Anyway, Vini, Vini Junior, Vini, oh. Vinicius, come on, please sign that paper. Please, make it as quick. Make it as quick so that our enemies can suffer. I don't even know if this is still my Arsenal. Is this our Arsenal? Is this the Arsenal that we are used to? I can't believe this. Hey!
Uliza, kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Arsenal kusaini Vinicius, kwani kuna shida? Mimi sielewi vile sisi tunataka kusaini Vinicius Junior, nyi mko hapo mmekasirika, mnajamishwa na nini? Mnajam nini sisi tukitaka kusaini Vinicius? Kuna mtu ameombwa pesa yake. Kuna bosi wenyu ameombwa pesa yake. Kuna pesa Man U mtatoa, sisi tutaka kusaini Vinicius. Mwache kukaza, pesa iko. Tumesema hata 550 tutatoa ya mshahara. Hata 170 ya kusaini tutatoa. Kwani nyi shida yenu ni nini? Arsenal kusaini Vinicius inawashtua. Mlikuwa mnataka tusaini Garnacho? Aya, mlikuwa mnataka tusaini Rogers? Mlikuwa mnataka tusaini nani? Ama Rashford? Ama Matheus kwa kukunya? Hakuna. Shida ni yenu. Pesa iko na Vinicius lazima atakuja. Wacha wamalize meeting na Florentino Perez bwana. Wewe.
Which team is the new Netflix FC or next season FC? Because look, Arsenal won the Premier League last season, and for the longest time, opponent fans have been calling Arsenal Netflix FC, next season FC, Trophy FC, FC, Cupless FC. But since Arsenal won the Premier League, it only means that there is no more next season. There is no more Trophyless FC. Then it only means that this title has been transferred to a different team. So what I want you to tell me on the comment section there, which team is the new Netflix FC? Which team is the new Cupless FC, Trophyless FC? Talk to me on the comment section there. Name them.
Vini, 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 Vini. Tumesema mafans wa Arsenal hakuna kulala. Hakuna kulala. Sasa tutaimba Vini mpaka siku atatua. Akikosa kutua bado tutaimba. We are believing. Tunataka kusema hii ndio unasikia 1% faith, 99% believe. Ndio hii. Ni Vini tu, ni Vini. Hata majina tunageuza. Mimi saizi naitwa Junior, si tu Vinicius, saizi naitwa Junior. Saizi mniite tu Junior. Hiyo Vini ni akitua pia ni mniite Vini Junior. Saizi naitwa tu Junior, mniite tu Junior sababu naamini beta, naamini Kroenke, naamini yani chochote kile kitatendeka. Yani hata Mungu mwenyewe ametuonesha huu Vini anakuja. Vini amekataa ile mshahara kule Madrid, anataka hii yetu ya kuchanga changa. Amekataa mshahara wa Madrid, anataka hii yetu ya kuchanga. Nataka kusema ni mbaya. Saizi tu ni Vini. Kama ni mfano unaitwa aje jina yako? Wacha kuwa mslow. Uitwa Vini saa hii ndio aanze kukaa. Akiona si wote mafazo tunajiita atakuja. Ni mbaya. Wow.
Hey, mafans wa Arsenal mnanifurahisha. Yaani mnafurahia signing ya Diomande kwenda Real Madrid. Mnadhani eti mtachukua Vinicius Junior? Mnadhani mnaweza fika bei nyinyi? Bana, tunawajua. Tunawajua nyinyi watu wa kutenga, watu wa kusema mtafanya, mtafanya, mtamsign, lakini ikifika sasa ni ukweli hamwezi chukua ujamaa, bei hamwezi fika ya kulipa Vinicius Junior. Anyway, nataka kuambia hii kelele mko nayo. Najua tu dakika za mwisho. Dakika za mwisho Vinicius Junior ataenda timu nyingine. Anaweza hata amua aende Chelsea, anaweza amua aende Manchester, lakini kuja Arsenal, kukuja Arsenal bana, hiyo haiwezekani bana. Wewe
Arsenal hii we uogopi? Yaani Arsenal we uogopi?
Ogopi nini?
Mimi nataka kuuliza hata hizi rumors za Vinicius amziogopi? Hizi rumors tu za Vinicius nyinyi hamuogopi? Arsenal sasa hizi tunafikiria tuwekelee 400 ama 5 ama hata 1 billion tutawekelea, so long as ni Vinicius. Tuna go all in. Tutauza hata stadium tulete Vini ndani ya Emirates. Wacha Monday waende waelewane na Perez. Kama anataka wacha wachukue Diomande. Wacha wachukue Diomande, si tutachukua Vinicius. Mimi nataka kuambia timu za EPL, hizo signing zenyu mfiche. Signing zenyu mfiche. Yani hata umesign Santos lakini tukileta rumors ya Vinicius inafunika kila kitu. Sasa tunaongelea tu Vinicius Junior, namba 7 ya pale Bernabeu. Ule namba 7 Msamba. Jamaa ana mindembo, ananikumbusha enzi za Ronaldinho huyu jamaa. Anakuja Arsenal watu wangu. Tuna exploit deal mbaya. Kroenke anasema hata kama ni 200 itawekwa kwa meza. 300 ataweka, 400 ataweka, bilioni ataweka. Bora ni Vinicius. Bora ni Vinicius watu wangu Arsenal. Tunakaza deal ikuje. Na ikihappen, ikihappen. Nataka ikihappen. Tutawaambia itakaa mbaya. Wewe.
Arsenal wanamtaka Vinicius Junior.
Arsenali wanamtamani sana huyu Vini Junior. Arsenali wangependa sana Vinicius Junior msimu ujao aisakate kandanda pale Emirates. Yani Andrea Berta na Mikel Arteta wanasema liwe liwalo, iwapo tu Real Madrid itakosa kumpa mkataba mwingine Vinicius Junior au kandarasi nyingine au ile proposal iongezwe mshahara, basi Arsenali wapo tayari kuweza kulipa kila wawezalo, kulipa salary yake, mshahara wake, waweze kumsajili Vinicius Junior. Yani Vinicius Junior aingie pale Arsenali, wa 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 wa. Itakuwa hatari sana, itakuwa mbaya sana.
Yaani sasa ukipita tu popote kwa sources za industry, kwa sources za transfer, kitu unaona tu ni Arsenal. Nikifanya hivi naona Kvaratskhelia, nikifanya hivi naona Musiala, nikifanya hivi naona Vini Junior. Yaani sasa hizi mkitaka mkaze mkaze, tutachanga mpaka tununue mmoja kati yao, kati ya Musiala, kati ya Kvaratskhelia, kati ya Vini. Tutasaini yoyote ule, bora ni mega superstar, mtu ambaye atakuja uze jezi zetu. Si lazima hata acheze. Hata Vini tukimsaini, si lazima hiyo season, kaa nyumbani, pumzika. Kvaratskhelia utakaa home, pumzika, kaa holiday. So long as umekuja kwa Champions of England, tutakupatia maisha mazuri. Mafans tutakupenda bure. Bila hata tutakupenda bure. We bora umechagua Arsenal, tutakupatia love. Kikombe itajileta. Sizoli si yuko. Saka si yuko. Rice si yuko. Beta si yuko. Hata Krogi ataingia kuchezea namba yako so long as Vini ama Kvaratskhelia ama Musiala wako. Sisi tunasema pesa tutachanga, loan tutaomba, tutakopa, tutafanya kila kitu, lakini mmoja tatua ndani ya Emirates.